Karibu sana kupitia Msela TV, tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Wakati mechi imeweza kumalizika hivi punde ya Yanga akikaribishwa na maanisha pia na timu kutoka Tanga Coastal Union, uwanja wa Mkwakwani Tanga, kwa mechi ya leo kuweza kumalizika kwa 0-0, ambapo ni draw ya nne sasa, ni draw ya nne mfululizo kwa Yanga ikiendelea kupata pointi moja moja. Lakini matokeo mengine pia ambayo yalikuwepo leo ni Alliance FC na Singida United, ambapo leo Singida imeanza kurudi sasa kwa kuweza kujichukulia na yenyewe pointi moja ya muhimu kabisa kutoka kwa Alliance, ambapo wamegawana pointi goli 1-1, huku goli la Alliance Samir Vincent dakika ya 10, lakini Stefan Kwame dakika ya 53 kutoka Singida United na wao kuweza kuongeza pointi moja. Lakini Tanzania Prison leo ilikuwa na Lipuli FC na Salum Kimenya pamoja na Ismail Azizi kuweza kuiandikia Tanzania Prison magoli yote mawili hayo na kuiandikia pointi tatu kabisa Tanzania Prison na kuchukua pointi tatu za muhimu. Hizo ndo michezo ambazo leo zimechezwa za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Coastal Union amemkaribisha Yanga, matokeo ni 0-0. Alliance FC versus Singida United 1-1, Alliance ikiwa nyumbani, lakini Tanzania Prison ikiwa nyumbani. Leo imechukua pointi tatu za muhimu kutoka kwa Lipuli FC. Yes, nini maoni yako juu ya michezo hii ambayo inaendelea time hii hapa? Vile mwenendo unaona wa Yanga, vile Singida ambavyo imeanza kurudi tena kwa upya, nini ambacho unatarajia? Kiukweli mimi nakushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Tuendelee kuwa pamoja ili uendelee kupata yale yote ambayo yanajiri ndani na nje ya nchi.